Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kusoma vizuri sana, utaenda kusoma katika Waamuzi 6 umalize sura ya 6 umalize, usome Waamuzi ule sura ya 7, utajifunza vizuri sana, utaelewa namna Gideoni alipopokea ujumbe alivyokuwa anajibizana na Mungu mpaka ukafikia wakati wa kuandaliwa vizuri. Sasa hapa tunaona jinsi ambavyo Mungu anaselect, anavyoandaa.
Amen.
Anamwambia Gideoni, nataka niwaokoe Israeli dhidi ya Midiani, lakini nataka niandae watu ambao watakabiliana nao. Ndipo sasa Gideoni akaambiwa piga tarumbeta waje. Walipokuja ndipo sasa wakaambiwa akaambiwa hao wamekuja, unaona ni wengi, lakini kitu ambacho roho ambazo ziko ndani yao zinaweza zikasababisha uharibifu kwa watu wengine. Waambie wale walio waoga warudi. Ndipo wakarudi watu 22,000, watu wengi sana, 22,000 ni wengi, wakabaki 10,000. Walivyobaki 10,000, hata hapo Bwana akamwambia Gideoni, hata watu bado ni wengi, hao watu 10,000 ni wengi, na wapeleka mahali pengine tena ni wajaribu mimi, ila nakupa siri hii, wewe kae pembeni, waambie jamani, sasa ndo tunaenda ingia vitani kukabiliana na Midiani. Sasa maji ndo haya. Nakumbuka kuna kipindi nilienda Israeli, nilifika kwenye hicho kijito na mlima wa Gileadi ulikuwa pembeni hapo. Wakaambiwa sasa kunyweni maji haraka sana. Lakini Gideoni amekaa pembeni anaangalia. Gideoni amekaa pembeni anaangalia. Haraka haraka sasa wapo watu wakapiga magoti wanakunywa maji, kunywa maji kistaarabu, wanapuliza takataka iondoke huko. Alafu kuna mwingine haraka haraka anachukua kwa mkono na kunywa haraka haraka kama mbwa anavyotumia ulimi wake kulamba. Au, au, au. Mwenyewe anachukua haraka haraka. Haya, ulipomaliza ukaambiwa wale walio kunywa maji kwa kupiga magoti waje huko. Wakaenda watu 9,700. Wale walioramba maji kwa mkono, waliokunywa maji kwa kulamba kama umo kwa mkono, wakasogea wakawa watu 300. Mungu akamwambia Gideoni, hawa watu 300 ndio nataka nikamatane nao. Walivyo ndivyo ambavyo mimi nitaendana nao.
Amen.
Walivyo ndivyo nitakavyoshikamana nao. Sababu Mungu hupenda kuandaa watu awathibitishe watume.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu taka kuandaa watu. Mungu huandaa watu, wathibitisha watu katika utendaji wao. Kwa hiyo baada ya kuwathibitisha watu wakawekwa kando, ndivyo Mungu akamwambia Gideoni, hawa nitawaokoa Israeli kupitia watu 300. Hawa watu nitashikamanisha nguvu zangu, utisho wangu. Unajua Mungu huwa anatafuta sana mwanadamu amwelewe. Mungu anapotaka kutenda kazi na wewe, kitu atakachokifanya ni kushikamana na wewe. Na akishikamana na wewe, anaachilia nguvu zake zishikamane na wewe. Lakini katika moyo ule ambao umeshakuwa na utayari, ule moyo ambao una utayari, moyo ambao unaamini Mungu anaweza katenda, Mungu anaweza kafanya, na muamini Mungu, mtu yuko tayari kwenda mbele. Wengine wanakuaga na imani za ajabu. Wanaomba wanasema, Mungu, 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 nakutuma katika jina la Yesu, natuma nguvu yako, natuma malaika wako, ninatuma. Mungu amesema nakutuma wewe, alafu na wewe unaomba kinyume. Mungu anakutuma, nakutuma. Yuko yani anaomba kweli, ametoka jasho. Amefunga siku zako 3 4, anaomba. Mungu anakutuma, natuma nguvu zako, natuma malaika yako, natuma moto wako, ninatuma, katuma, natuma, anaombaga natuma tu. Uko kinyume na Mungu. Mungu amesema anakutuma wewe. Mungu anataka akutume wewe, akuandae kuthibitisha akutume wewe, kama alivyoandaa kina Musa Gideoni, akuandae akutume wewe. Kama hutaki kuandaliwa utuma wewe, unaombaga tu, unatuma tu. Mungu anatuma na wewe unatuma. Mungu amekutuma na wewe unatuma. Ndio maana wamebakia, ndio hao Wakristo ambao wanasema nimeokoka miaka 10, nimetumika miaka 10 sijaona chochote. Wewe unatumaga. Mungu anabariki watu waliowatuma wameenda. Wakaenda eneo la vita wenyewe, wakaenda eneo la kazi wao, wakafanya kazi pamoja na Mungu. Ndio wanabarikiwa, ndio wanainuliwa. Lakini sio Wakristo na watumishi wametuma na Mungu na wao wanafunga siku 3 wamejifungia ndani. Ninatuma nguvu yangu, ninatuma mamlaka, ninatuma tena wachawi na ua. Yaani wao wanakaaga kinyume tu na maandiko. Angekuwa kuua, Yesu aliposhuka tu angeua wachawi wote duniani. Lakini amesema alipokuja amekuja ili wao waokolewe. Sio wahukumu, waokolewe. Wakati wa hukumu bado. Ndio maana wameomba wachawi wafe, bado wapo tu. Wanadunda tu kama kawaida. Tunaona wamekula na vitambi wanavivuruta, wao wamekondeana kama nini.
Inasemaje? Tuelewe neno la Mungu linasemaje. Hasa kwa sababu ya watu kukosa kuandaliwa, utendaji wao wanapotenda wanatenda kinyume na Mungu. Halafu matunda, baraka wanataka wapate kwa, angalia utendaji wako, unatendaje? Unafanyaje kazi? Baraka wanataka kwa Mungu, lakini utendaji wake wanatenda kinyume na Mungu. Hasa kama umetuma malaika, wacha malaika wabarikiwe. Wewe utende, wewe unatumaga tu wako. Mungu tuma, Mungu tuma, Mungu tuma. Watu wenye majira ni watu ambao wanaenda. Mungu ametuma, wanaenda. Wanaenda kufanya kazi. Na Mungu anashika. Kwa nini Mungu anataka uende? Amekufundisha, amekuandaa, nenda. Unapoenda anasema yeye anashikamana na wewe. Nguvu zake zinashikamana na wewe. Alafu utisho wake. Utisho wake, yani unapokaribia maadui, ule utisho unaotembea nao wa kimungu, unapiga maadui. Unashambulia. Ndipo sasa watu wenye kutembea na Mungu, wenye kushikamana na Mungu, wana shuhuda za nguvu. Sababu wanapofika eneo likotumwa na Mungu, wakienda, Mungu anatenda. Anatenda kazi pamoja nao. Lakini kwa sababu hujaenda wewe unatumaga tu. Mungu amekutuma na wewe unatuma, huna ushuhuda na Mungu hakuinui. Umefanya nini? Na ndio maana hawana shuhuda. Na Mungu anasema kila aliye na mwana, aliyetembea na huyu mwana, ametuma na akaenda na Bwana Yesu, akaenda na nguvu zake, akaenda na Roho Mtakatifu. Anapofika pale ataona mambo Mungu anafanya na atashuhudia mambo ambayo Mungu amefanya. Haleluya. Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo Mungu huandaa viongozi wakuu wa kubeba maono na kusudi ili waandae wengine kusaidia jamii inayowazunguka. Kwa sababu ninapofundisha mimi hapa nakupa maarifa, nakupa mbinu na kuandaa usimame kwa wewe kama wewe, ufanye yale ambayo nimekufundisha. Ndio maana Mungu huandaa kiongozi mkuu ili aandae watu wengine ulimwengu ufikiwe. Ndivyo Yesu alivyofanya, kuandaa wale wanafunzi 11, 12, mmoja akaliwa na pepo. Wale 11 wakachapa kazi kama kawaida. Oh, Yesu asifiwe sana. Mungu alimwandaa Gideoni kama tulivyosoma. Alimwandaa Gideoni, akamthibitisha Gideoni, akaenda na watu wengine 300 wakakabiliana na Wamidiani na wakawashinda. Haleluya. Kwa hiyo ule ushindi walijua si sisi tulioshinda, isipokuwa ni Mungu aliyepigana pamoja nasi.